Tarehe 25 Juni mwezi huu, mashabiki wa Young Africans wamefurahi kweli kweli, kila unakopita basi ni full shangwe. Kizinga, kwema ndugu yangu?
Kwema, vipi hali?
Sasa mambo naenda?
Bana, tunamshukuru Mungu.
Naona sasa hivi mmefurahi kweli kweli wananchi.
Yaani baada ya taarifa ya jana kutoka, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilisema asante Mungu, nimefurahi sana kwa sababu kwanza tunakwenda kuishuhudia ile dabi ambayo imekuwa ni dabi ya kihistoria kwenye maisha yetu ya mpira. Dabi ambayo yani imezungumzwa na imeleta shida sana. Yani dabi ambayo kwangu mimi tangu nimeanza kufuatilia mpira sijawahi kuona dabi ambayo imepelekwa tarehe 3. Yaani tarehe ya kwanza, ya pili na ya tatu inakwenda kuchezwa. Tarehe 8 ilipangwa kuchezwa, haikuchezwa. Imepangwa tarehe 15, haikuchezwa, imepangwa tena tarehe 25. Kwa hiyo hii ndio dabi ambayo itakuja kuingia historia kwenye historia za mpira wa Tanzania, hata shirikisho la mpira. Dabi ambayo itakuja kuwe kwa historia kubwa kwamba imevuruga vichwa vya watu wengi ikiwemo na viongozi wa mpira. Ni dabi hii hapa.
Wananchi mkiwa na jambo lenu basi haliwezi kuzuilika na mtu yeyote.
Haliwezi kuzuilika. Yaani sisi kombe liko pale uwanjani, tunakwenda kulibeba. Nakwambia hivi, yaani Simba tutaenda kuwapiga kama tumewakodi, mimi nakwambia. Yaani tutaenda kuwaonyesha Watanzania na umma wote kwa nini Simba walitukimbia tarehe 8, kwa nini Simba wametukimbia CRDB Federation. Kwa sababu huwezi kuniambia Simba angeshindwa kumtoa Singida yule. Kwa nini usimtoe? Yaani nguvu uliyokuwa nayo, umetoka fainali. Yaani wewe ushindwe kumtoa Singida. Singida kule kama mgeni tu alikokuwa amekwenda Manyara. Hana watu kule. Wewe Simba wote wamejaa, ndio wamejaza uwanja. Wale wanaweza kashindwa kufanya kamati za mambo. Ah, sio kweli. Kwa hiyo tunakwambia hivi, tutakwenda kuwapiga kama tumewakodi. Unakijua kile kigoma cha Uruguay kile? Tutawapiga Simba kama tumewakodi nyinyi.
Walikuwa wanasema mnamwogopa Mpanzu bwana.
Na mimi nilikuwa natamani sana. Na nikasema Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sihitaji kupata ubingwa wa mezani kabla sijakutana na Elie Mpanzu Kibisawala.
Hataki ubingwa?
Wa mezani kabla sijakutana na Elie Mpanzu Kibisawala. Hapa ndo ngebe nyingine tunapokwenda kufunga pap. Hii tuwaulize jamani, vipi Kibisawala?
Mnawapiga afu mna
Hii tena ninatamani itokee moja hiyo kali hiyo. Wakati goma linatoka pembeni anapewa pale Elie Mpanzu Kibisawala, Kibisawala anaingia ndani, anapiga pale Diala anaitoa. Yaani ile Diala anaitoa tu afu anaianzisha moja. Inakwenda kule na mkuta Pacome Zouzoua anaweka. Kama kuna mtu yuko jukwani kule, roho inaenda hivi, alikuwa anashangilia kama goli, basi ndio unamkuta chali. Hey, ambulance lete huku tayari. Hiyo kamata.
Ambulance tena?
Hey, mashabiki wa Simba.
Kizinga, Kizinga. Kizinga, Kizinga.
Mashabiki wa Simba.
Mpaka ambulance zinabeba watu.
Kama unajijua una maradhi, una pressure, una kisukari ambacho kinaweza kikakuletea shida siku hiyo, njoo na dawa.
Tarehe 25.
25 njoo na dawa. Udadadeki. Njoo na dawa umeze mapema. Sababu tutakushoneni. Mimi nakwambia wewe wanangu wa Yanga, mliokuwa mmeandaa zile silaha za tarehe 8, ndio kwanza mzidishe 100%.
Ila hatuchezi ng'oo saizi haipo ile.
Sasa hivi sio hatuchezi ng'oo. Yaani sasa hivi inaitwa hii tunacheza kiroho safi. Tunacheza safi.
Kiro? Haina mbambamba hiyo.
Haina mbambamba. Ndio maana unaona sasa hivi wamepoa. Jamani, mna habari gani?
Mji umetulia.
Mji umetulia. Na mimi sijapenda.
Hatukuzoea hii.
Sijapenda. Nimesema mimi kama nahodha wa mashabiki, namuomba msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, kampeni yake ya kuwaita watu kutoka mikoani na kuja hapa kwa ajili ya Benjamin Mkapa, tunaomba aje. Tunaomba endelee kampeni yake ya kuwaita mashabiki Benjamin Mkapa kutoka mikoani, aendelee nayo tafadhali, kwa sababu alijipa majukumu ambayo hakupewa. Sisi ndio wenyeji wa mchezo, sisi ndio wenye majukumu yetu. Wewe ile jukumu umelitoa wapi la kuwaita watu kutoka mikoani kuja kwenye dabi ya Kariakoo? Kwa hiyo tumwambie tafadhali msemaji, endelea na majukumu ulioamua kujipa wewe bila kupewa na Dar es Salaam Young Africans. Endelea kuwaita watu.
Aendelee kuwaita?
Kuwaita watu waje kwenye dabi ya Kariakoo.
Wananchi mnajeuri wananchi.
Asante mama.
Mama tena.
Hey, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Mama ameutuliza mji.
Sana sana. Na nikwambie kitu kimoja, miongoni mwa watu ambao tunatakiwa kuwapongeza na kuwashukuru sana ni pamoja na Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kipenzi chetu wa Tanzania, amefanya mambo makubwa mno, kwa sababu watoto walikuwa wanagombana, watoto walikuwa hawana maelewano, lakini mheshimiwa akaona ni vyema awaite hawa watoto. Lakini kumbuka kwamba mwanzo kabisa kuna mkubwa alikwenda kutaka kutafuta suluhu, ngoma ikawa ngumu. Lakini sasa hivi mama ameamua kuwaita watoto wote, njoni hapa, kaa hapa, we kaa hapa, ni 1 2 3, nendeni mkafanyeje, kachezeni mpira. Watanzania wanataka kupata burudani, nendeni mkawape. Itakuwa ni aibu katika nchi yetu. Nchi yetu inakuwa kisoka, nchi yetu mpira unakwenda sana mpaka imefikia hatua, nyinyi ni mashahidi, mnaona kuna wachezaji wanahitaji, wanaomba mpaka uraia. Hapo zamani hatukuwa hivyo, lakini kwa sababu ya ubora wa ligi yetu, kwa sababu ya ubora wa kazi zinazofanywa na Simba na Yanga, ndio maana unaona hivi. Nendeni mkacheze hii dabi, nendeni mkafanye kazi, nendeni mkasimamie vyema mpira wa nchi, ili watu wapate haki zao na wafurahi, waenjoy soka. Watu wametoka pale wameridhika, kinapigwa. Japokuwa nasikia za chini chini huku kuna maneno mengi yanafukuta. Oh, wanachama wanahoji, mashabiki wao wanahoji, sio sisi, mashabiki wao wanahoji. Kwa nini mzee baba ameenda peke yake Ngungu boy? Kwa nini Mangungu amekwenda peke yake kule na viongozi wengine kawaacha? Kuna nini kimejificha? Sisi tunawaambia hakuna kipengele. Hii wewe hujasikia? Mimi nimekutana nao, wewe mimi napokea simu nyingi. Wanapiga simu wanasema, "Kapteni, tunasikitika." Nikamwambia mnasikitika nini? Tayari goma lishapangwa hilo.
Mashabiki wa Simba.
Hii na akiwemo Mandala akanipigia simu. Akasema watu wa Simba tunataka tuhoji. Hatuwezi kukaa wanyonge sisi. Sio kweli, sio kinyonge sisi. Niambia mnahoji nini na wakati kimepangwa kupigwa? Wote sisi tulikuwa tunataka kipigwe. Mimi nilikuwa nataka tarehe 8. Wewe umekuja kutaka tarehe ngapi? 15. Lakini wote kwa yote tarehe 25 kipigwe, mnahoji nini? Kwa nini Mangungu amekwenda yeye peke yake na wakina mzee Dalali? Dalali ni nani kwenye timu yetu? Sio kiongozi. Hasano ni nani kwenye timu yetu? Huyu sio kiongozi. Kwa nini amekwenda Mangungu na hawa watu? Na kwa nini asimbebe CEO wa klabu mwanamke yule Zubeda? Kwa nini hajaenda pale? Huku wakisema kwa nini Yanga amekwenda na makamu wa rais, alafu amekwenda na Andrew Mtini CEO wa Dar es Salaam Africa. Kwa nini sisi hajaenda? Mimi nikawajibu, jamani, kwani ndugu zangu mnachokitaka nini? Uongozi wote kwenda kule, Simba yote yamie kule au nini? Kwani mzee Dalali si kiongozi wenu, si mzee wenu? Wakasema sisi huyo hayupo hata kwenye uongozi, ni mtu wa kawaida tu. Eh bwana. Nikamwambia huyu mzee si yuko kwenye baraza, si mzee wa Simba huyu? Huyo kijana ananiambia, baba, nenda kasome katiba ya Simba. Katiba ya Simba aliyoleta bosi haiwatambui wazee, imeshawafanyaje? Ilishawaondoa. Hatakagi wazee kwenye timu. Kwa hiyo hao wazee hawatambuliki. Kama sawa bwana. Ila nachowaomba kuweni na subira. Tunachokihitaji ni mchezo. Uchezo tarehe 25. Jiandaeni, andaeni timu yenu. Njoni. Kwa hiyo niwaombe watu wa Yanga, wale ambao mlikuwa mmeandaa ile dozi kubwa ile dozi ile ambayo tulikuwa tumeandaa tupige mtu wiki. Andaeni hiyo hiyo hivyo hivyo. Msipunguze, msiongeze, hapo hapo. Baada ya kuona kwamba dozi imeandaliwa ni kubwa wakakimbia. Sasa hiyo hiyo mule mule
Dozi ngapi? Wiki.
7.
Anakuwa amesimama unampiga na mpanzi yuko pale Kizinga.
Baba, tunataka tukawafundishe adabu. Tukawafundishe kwamba ni kiasi gani unatakiwa kuinvest kwenye mpira. Mpira unatakiwa usajili. Sawa? Twende tukawaonyeshe ni kiasi gani GSM wanatoa fedha kwa ajili ya kusajili. Na usajili unalipa.
Sema Aziz Ki yupo lakini.
Aziz Ki wakati tunakwenda kucheza hiyo tarehe 8, Aziz Ki taarifa sio alikuwa anazijua kwamba hayupo. Aziz Ki alikuwa hakujumuishwa kwenye kikosi ujue. Taarifa kocha alisema miongoni mwa wachezaji nitakaowakosa ni pamoja na Kia Azizi Stefano. Unakumbuka? Lakini waliamua kukimbia pamoja na Aziz Ki kutokuwepo, si ndio? Kwa sasa hivi tunawaambia Azizi hayupo. Shemeji yetu hayupo. Yuko mbali huko. Kwa hiyo tunakuombeni mje, tuna jambo na nyinyi. Tukamilishe, tunataka kuchukua ubingwa wetu. She, nenda kawaambie.
Usajili mzuri, timu bora iliyokuwa imara, hiyo ndio inatakiwa ichukue ubingwa. Watu wamewekeza she na kuthibitishia kabisa hawatachukua kikombe cha aina yoyote. Nilishawaambia toka zamani. Mimi ni mtu wa mpira, naangalia naona kabisa hii timu hii sio timu ya kuchukua ubingwa, waendelee kuitengeneza. She Engineer Hersi, rais bora kuwahi kutokea. Engineer Hersi rafiki yake ni rais wa vilabu vyote barani Ulaya, rais ambaye amepokea ushauri kutoka kwa Engineer Hersi, fanya juu chini ubebe hii ndoo ya UEFA. Akampa maarifa. Rais kafikisha kwa vijana wake, wakamtia mtu chuma tano, wakachukua ndoo ya Ulaya. Na yule bwana naye kampa maarifa Engineer Hersi, ingia darasani, soma hapa, kutoka hapa nenda kachukue ndoo yako ile pale, tengeneza timu yako vizuri, nataka kuona na wewe ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika unauchukua. Sio, umenielewa? Engineer Hersi anatoka kule aje asichukue kombe, liko uwanjani pale. Ala hasha, sio kweli.
Lazima achukue.
Anakuja kubeba ndoo. Engineer akidondoka hapa ni kuja kubeba ndoo basi.
Haina kipengele hii.
Haina kipengele. Engineer Hersi ameiandaa timu miaka 4, wewe shahidi. Si ndio? Inavunjwa hii, inaanzishwa nyingine, inavunjwa, inaanzishwa nyingine. Yaani wewe tu msimu mmoja tunataka kuja kupambana na mtu ambaye amevunja timu takriban mara 4 hapa. Anatengeneza kikosi hichi, unapangua Tuisila Kisinda, inaingia Mkokoto Nombe, toa wote au kina Juma Abduli au kina nani Kelvin Yondani, anaingiza utawala mwingine, hivyo hivyo tu mpaka goma limeinuka hilo hapo.
Mtale wanasema amerejea bwana. Budo.
Ndio nawataka hao. Yaani siwezi kusikia raha na amani kama sijakutana na Elie Mpanzu Kibisawala, kama sijakutana na Budo. Budo kwenye ubora wake.
Umeona lakini Kizinga, umeona?
Yaani nawataka wote hao. Nawatamani she. She.
Wanakwambia wale watoto wadogo wale sasa. Kazi na umri.
Naboka mpima viwanja. Naboka mpima viwanja. Huku nina Mwenda mwenye hasira. Patrick Mwenda ana hasira nao hao watu. Awaonyeshe kwamba mimi ni bora kuliko yule ambaye mlikuwa mnamuona wa thamani. Dickson Job, big brain defender, yuko pale.
Big brain defender.
Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Dickson Job si ndo kapteni? Ananiambia nahodha. Ananiambia jana hiyo nahodha, safi sana.
Mnazungumza makapteni.
Ananiambia nahodha wa mashabiki, siwezi kuchukua ndoo nikainyanyua hivi kama sijampiga tackling Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa sababu huyu ndo mwenye maneno maneno wanamzungumza. Nataka nimpige zile tackling zile za kuslide pa kule nje kuda la deki. Ili nikinyanyua kwapa nimechafuka kweli kweli, yani kidume kimetoka kutafuta kinarudi kimechoka, na ndoo yake hapa. Mwamba huyo hapo.
Mwamba huyo hapa anaingia.
Tinti. Anakuja na ndoo yake. Wakati huu unakuta watu wamekaa hivi na mishavu imewatoka. Kama utafikiri walikuwa wanapuliza puliza moto. Unaona kina Kisugu wamekaa hivi wamenuna, Kina Mandala wamenuna, Kina Dr. Mo utafikiri yani bwana hawaelewi. Nasikia wanajisonya sonya tu. Wakati huu ambulance ishabeba beba watu huko kosa kosa ubingwa. Kaa nyumbani kama unajijua mgonjwa. Hey.
Bwana, wale waliokuwa wanasema kwamba Young Africans ni ya kawaida, bila shaka sasa wamejua ukubwa wa Young Africans Tanzania.
Kwanza tuambie kitu kimoja. Dar es Salaam Young Africans hicho walichokifanya sio kwa sababu tu nasikia maneno mengi kwamba kwa nini wao, kwa nini hivi. Tuwaambie kitu kimoja. Ukiwa ni mtu wa mpira utaujua ukweli, utaujua uongo, si ndio? Utaujua ukweli, utaujua uongo. Sisi wote tunatakiwa kuungana kitu kimoja kwa ajili ya kusimamia haki na sheria. Tunatakiwa kuzisimamia haki zetu. Ukiangalia bodi ya ligi, ukimwangalia Almas Kasongo, ukimwangalia Steve Mguto, tukikupa kasoro za hawa watu tukuulize wewe wanastahili kubaki? Na kuuliza kwanza la kwanza na kuanzia na Mguto. Mguto kama mwenyekiti, tangu Mtibwa amechukua kombe, tangu amechukua championship, analalamika, anasema hajawahi kupata hata shilingi 100. Na ikiwa wale wanadhaminiwa na malipo ya mshindi wa kwanza yapo, si umeelewa? Mpaka sasa hivi hawajawahi kupewa. Ukirudi huku, bingwa wa kombe la wanawake JKT Tanzania, JKT Queens, si ndio? JKT Queens amemaliza mchezo wake wa mwisho kwa kumfunga mtu goli nyingi. Alafu maskini ya Mungu amekuja kukabidhiwa kombe lake juzi. Yaani takriban mwezi umeisha ndo anakuja kukabidhiwa kikombe chake cha ubingwa. Alafu mechi ya mwisho ya kukabidhiwa kikombe anacheza na timu ya wanawake ya taifa. Ni msiba mkubwa huo. Yaani ligi ya wanawake ukawakabidhi kwa mechi ya friend mechi kafanyike Kigamboni, kwamba timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake inakutana na timu ya JKT Queens, unawapatia kikombe. Ni aibu ya maana sana hiyo. Yaani wewe unaonyesha wazi wazi kwamba wewe hufai kuongoza mpira. Kaa pembeni, watu wengine wakae wanyoshe. Huko ni kwa upande wa Mguto. Twende kwa Almas Kasongo. Nini kilifanya mechi kaahirishwa tarehe 8? Sababu za msingi hakuna. Tumejaribu kutia pressure sana hapa, lakini mwisho wa siku juzi msemaji wa Dar es Salaam Africans Ali Shaban Kamwe anazungumza kwamba katika kikao cha ndani tulichoitwa sisi, Almas Kasongo ametaja kwamba kuna kiongozi wa serikali aliyepiga simu tuwazuie Simba wasiingie ndani, na sisi tukatekeleza hivyo. Yaani umepoteza na sifa za kuwa kiongozi. Kama kiongozi wa serikali aliyokupigia simu yuko Wizara ya Madini, anakupigia wewe simu ambayo uko kwenye eneo lako la kazi na kukuambia ondoka hapo, nenda kakae kule kanywa chai na watu waje waibe kama mlinzi. Na umekwenda umerudi umekuta watu wameiba. Wewe una kazi, unafanya kazi kwa kuamrishwa na mtu, unaacha majukumu yako. Umepoteza vitu vingapi siku ile ya tarehe 8? Watu wangapi wamekula hasara? Wadhamini wakuu wamekula hasara, NBC, Azam wamekula hasara, si ndio? Kuna wafanyabiashara wengi. Jessica Manji yule pale ameandaa kuku takriban 200 pale Benjamin Mkapa kina Kizinga, twende tukale. Lakini zile kuku zimekwenda na maji, amepata hasara. Shabiki na mwanachama wa Dar es Salaam Africans ametoka Mbeya amekuja hapa kwa ajili ya kuangalia mpira, si ndio? Lakini kijana yule baada ya kuambiwa hakuna mechi, anakwenda ndani kufanya nini? Anakwenda kuegemea nguzo, Mwenyezi Mungu anamchukua, si ndio? Hiyo yote umesababisha wewe. Lakini light kama mechi ingekuwepo, yule kijana maskini ya Mungu, Mwenyezi Mungu kama alikuwa anauchukua uhai wake kihalali, angekwenda kuuchukulia ndani wakati kijana anashangilia goli la 8 au la 6, wakati Pacome Zouzoua, Clement Mzize ameweka katika ile kushangilia, basi Mwenyezi Mungu anamchukua hapo hapo akiwa na furaha, shangilia ubingwa wa Dar es Salaam Africans. Kifo halali hicho, kuliko wewe umeenda kusababisha mtu kapigwa shoti pale.
Kwa hiki ambacho sasa kimetokea Kizinga, tumalize na ile hapa. Wana Young Africans wote mmeridhia?
Tumerizia, na ndio maana tumesema hii tunacheza sasa kiroho safi. Wewe kama una kinyongo, kaa na kinyongo chako, tunachokuambia sisi lete timu. Na hii kwa sababu amesema mtaleta timu, usipoleta tayari sisi wataalamu kama mimi nahodha wa mashabiki nimetuma maombi yangu kwa kamanda mkuu Bwana Muliro ahakikishe usalama unakuwa wa kutosha, si umeelewa? Waandae ulinzi wa kutosha katika maeneo yote ya pembezoni kwenye jiji la Dar es Salaam. Zile katika maeneo yale ambayo unaona kabisa kuna mtu anaweza akapita chocho akaondoka akaenda mkoani. Walinzi wa kutosha. Ukiona gari yoyote imeandikwa Mbeti, simamisha, chungulia ndani, angalia. Ukiona kuna wachezaji, piga chini. Rudini Dar es Salaam, nendeni kule Benjamin Mkapa. Mna kazi ya kitaifa. Mkacheze. Mama kashasema mkacheze. Hamna kibali cha kutoka hapa kwenda huku. Na wasipokuja tupate ruhusa ya kuwafuata huko walipo. Tuwafuate kule kule, kipigwe na tuwaambie kabisa, tafadhali, hatutaki kukabidhiwa kikombe chetu cha ubingwa wa ligi NBC. Kama watu wasipokuja tuwakute walipo, tukakabidhiwa huko huko.
Lazima mkikipige.
Ndio tuna kazi nao hawa. Yaani tumeshawaambia tunataka tuwapige kama tumewakodi. Unakijua kigoma cha Uruguay? Kile ukikikodi kile, kabla ya kukipiga lazima ukianike. Kwa wale mabwana wanapasha pasha misuli moto, wakiingia uwanjani tunawapiga kama ngoma. Tunawapiga kama ngoma. Tukimaliza hapo tunawaachia kwanza, nendeni half time, tunakianika kile kigoma. Wakirudi tunawapiga. Kwa hawa tutawapiga kama tumewakodi kigoma cha Uruguay.
Bwana, nikushukuru sana Kizinga.
Asante sana, asante sana.